Utu. Na mimi vile vile nafurahi sana kuwa na nyie hapa leo. Nyie ni taasisi muhimu sana na ni watu muhimu sana katika maendeleo ya elimu ya nchi yetu, na niwahakikishie kwamba sidhani kuna jambo lolote labda kubwa zaidi juu ya kimo changu lingenizuia kuja kuwaona na kuongea na nyie. Mambo ya elimu yanaanza kabisa huku, elimu ya awali, shule za msingi. Tukiharibu huko tunaharibu kote, na tukijenga huko tunajenga kote. Na mafanikio yaliyosemwa hata na mwenyekiti wetu hapa, ambaye ni kazi kubwa sana ya rais wetu, kwa sehemu kubwa usimamizi wake umefanywa na nyie katika shule zetu. So utaratibu wa sasa hivi hata ujenzi pamoja na kusimamia shule, nasimamia maendeleo ya miundombinu katika maeneo yenu. Tunajua changamoto hazijaisha, lakini hatua kubwa iliyopigwa na serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan hasa katika miundombinu na kuboresha elimu katika shule za msingi ni kielelezo cha kazi kubwa na nzuri sana ambazo nyie na walimu wengine wote mnafanya hapa nchini. Kwa hiyo fursa hii kwa kweli napenda niitumie kwa kusema asanteni sana kwa kazi nzuri sana. Na nawapongeza sana kwa kuwa na umoja wenu. Tutapenda tuendelee kushirikiana na nyie. Tungependa tuwe tunawasikiliza sana, tujifunze la kufanya kwa kuwasikiliza nyie ambao mko field nchi nzima hapa. Na hata yale mlioyasema kwenye risala tumeyapokea kwa ujumla wake na tutayazingatia kwa kadri ya uwezo wetu. Baadhi ya mambo ambayo mmeyazungumza ni kama kuwa na semina, na hili sioni kama litashindikana, kuhakikisha kwamba kwa pamoja tunapitia utekelezaji wa sera na mitaala. Nyie mko mashuleni kule, mnaelewa fursa za mitaala hii na mnaelewa changamoto ya utekelezaji. Kwa hilo sio ombi tu kwa kweli, hilo ni hitaji letu sisi wote, lenu nyie na sisi kama wizara na sekta nzima ya elimu, kwamba lazima tuwasikilize nyie ambao mmeaminiwa kuongoza shule zetu na mnawaongoza walimu wengine. Kwa hiyo mtakuwa na mawazo makubwa na mazuri yatakayotusaidia kuhakikisha kwamba tunaboresha sekta yetu ya elimu na elimu kwa ujumla. Kwa hiyo mambo ya semina haya na sisi tunayabeba, nadhani tutakutana tena muda wala sio mrefu, hata kama sio kwa mrengo wa taasisi, lakini nyie tutawahitaji. Baada ya utekelezaji tutahitaji kuwasikiliza tena kadri tunavyokwenda ili tujifunze. Na vile vile katika mambo muhimu ambayo lazima tuyazungumze, na nimesikia umesema mwenyekiti, ni umuhimu wa kuelewa maana ya bodi ya walimu. Hiki ni chombo ambacho kitasaidia walimu na ni chombo ambacho hakitakuwa tishio kwa walimu. Ni chombo ambacho lengo lake ni kulinda fani hii ya walimu. Ni chombo chenu. Kwa hiyo ni muhimu, na nadhani mkurugenzi anayeact sasa hivi anaitwa Dr. Hadija Mcheka, tutamwambia atafute fursa ya kuongea na nyie sana. Sasa hivi kazi iliyopo ni kutengeneza mifumo, kuangalia sehemu nyingine wanafanya nini hapa ndani ya nchi na sehemu nyingine, lakini kwa vyote vile tutapenda tusikilize nyie mmesema nini. Na sijui kama mnafahamu kwamba swala hili la kisheria limekuwepo muda mrefu, halijatekelezwa. Kumekuwa na kigugumizi. Sisi kigugumizi tutakiondoa kwa kuwasikiliza nyie na kuwasikiliza walimu wote, kwamba tuendeje tutekeleze. Kwanza kuwalinda walimu walioko kwenye ajira sasa hivi. Sasa kazi kubwa yetu ni kuwalinda. Kwa kazi kubwa mnayoifanya ambayo kwa sehemu kubwa ni kujitolea, jukumu letu sisi ni kuwalinda na kuhakikisha kwamba kama anaofanya rais wetu, hata maslahi yenu yanaendelea kuboreshwa. Ajira kama alivyosema rais wetu inaongezeka kwa kupunguzia mzigo wa kazi mnayofanya, na bodi hii itumike kwa ajili ya kuendeleza kweli shughuli zenu na kuleta ufanisi. Kwa hiyo hilo swala la kusikilizwa katika swala hilo, mwenyekiti, tunalibeba na nitamwelekeza huyu mtendaji wetu atafute fursa ya kukaa na nyinyi, kama ni kwa pamoja kama hivi au kuwafuata katika kanda, atalijua, lakini muhimu na nalikuhakikishia tunalieleza. Kama nilivyosema, semina sio kuelezea kuhusu mitaala tu na sera mpya, na nitaelezea kidogo hapa, lakini actually tunahitaji kuwasikiliza katika utekelezaji. Kwa hiyo tathmini haiwezi kufanyika bila kuwasikiliza nyinyi, na naomba kupitia kwenu Toa wito kwa walimu, mnapotekeleza mitaala mipya, chochote mnachokiona, hatimaye tutataka tuwasikie kwamba hapa tufanye nini zaidi ili kuhakikisha kwamba utekelezaji unaenda vizuri. Kwa mfano, ufundishaji wa Kiingereza umefanywa mabadiliko makubwa na lengo lake ni kuhakikisha kwamba watoto kweli wakimaliza wanaweza kumudu kuongea Kiingereza. Hakuna sababu ya kumweka mtoto sasa, tulikuwa tunaweka miaka 7, baadaye itakuwa miaka 6, ajifunze Kiingereza amalize, hawezi kuongea. Kushindwa kuongea Kiingereza hicho baada ya kukaa shuleni kwa muda wote huo ni kielelezo cha udhaifu mkubwa katika utoaji wa elimu. Sasa mabadiliko yaliyofanyika sasa hivi ni lazima tupate mrejesho kutoka kwenu, tuone ni kiasi gani kweli hii inasaidia kusonga mbele. Maboresho yamefanywa na wataalamu na kwa kushirikisha walimu na kadhalika, lakini tungependa wote, walimu wote Tanzania, na natoa wito katika utekelezaji wa mitaala mipya, angalieni muweze kuainisha changamoto, muainishe maeneo mazuri ambayo lazima tuyaimarishe zaidi, kwa sababu swala la mitaala ni swala endelevu. Sera iko pale, tunaamini itadumu kwa muda mrefu, lakini mitaala yake itaendelea kuboreshwa kwa kadri ya utekelezaji wake. Kwa hiyo swala la tathmini, mwenyekiti, tutakuwa pamoja kwenye hilo, na nawashukuru sana kujitolea. Hata hilo la swala la double cohort, kazi imefanyika kubwa. Nashukuru sana ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI na hasa katibu mkuu wake, na sasa hivi waziri mkuu aliyekuja, tunaendelea kushirikiana kwa karibu kuhakikisha kwamba haya mageuzi ambayo yanakuja yanatekelezwa kwa ufanisi, na sisi tutahitaji sana nyie mtusaidie na kutoa maono. Lakini nimekusikia mwenyekiti ulichosema, zile shule zilizoainishwa kuchukua double cohort kuhakikisha kwamba miundombinu inakwenda, kwa hiyo fedha za EP4R zinazokuja, fedha nyingine zote ambazo zinakuja za elimu zinazopitia wizarani kwetu, tutaendelea kuongea na wenzetu wa TAMISEMI kuhakikisha kwamba zinaenda huko. Sasa hilo ni swala kubwa na ni kubwa kweli kweli, ambalo utekelezaji wake utakuwa 2028 na maandalizi yake yanaanza sasa hivi. Na hivi tulivyo tunapitia bajeti yetu ya sekta, sio wizara ya elimu, ya sekta ya elimu, kuhakikisha kwamba imejikita vizuri katika utekelezaji wa mabadiliko haya makubwa kabisa aliyoanzisha rais wetu ya mageuzi ya elimu, ambayo kwa kweli ni muhimu sana. Kwa hiyo haya yote nimeyasikia, tunayabeba, tutafanyia kazi. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwa kazi nzuri na nawashukuru sana kwa kunialika. Na hii ni mara yangu ya kwanza sasa kuongea katika hadhara tofauti na ndani ya wizara tangu niteuliwe tena kwa waziri wa elimu, sayansi na teknolojia. Kwa hiyo asanteni. Naomba nitumie fursa hii kumshukuru sana rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini tena kuja kuendesha Wizara ya Elimu pamoja na wenzangu, hasa kipindi hiki ambacho yeye ametoa maagizo makubwa na mazito ya utekelezaji wa mageuzi ya elimu. Na ahadi yangu kwa rais wetu na ahadi yangu kwa Watanzania wote, nitajitahidi mimi na wenzangu kufanya kazi kwa bidii sana, kwa kadri tulivyojaliwa, Mwenyezi Mungu alivyotujalia, tuhakikishe kwamba hatutaliangusha taifa letu katika swala muhimu sana hili la elimu katika nchi yetu. Sasa niwakumbushe, wakati rais wetu anazindua sera ya elimu alizungumza mambo matatu. Nataka niyarudie hapa ili tuwakumbushe nyie na watu wengine wote kwamba elimu ni muhimu sana, sio tu kwa maendeleo ya mtu mmoja mmoja na kwenye familia zetu na kaya zetu na taifa letu, lakini hata kwa usalama na utulivu wa nchi yetu. Elimu iko katikati ya mageuzi ya aina yote ambayo tunaweza tukayafanya katika jamii. Wakati rais wetu anazindua sera, aliainisha mambo makubwa matatu yaliyoleta uhitaji wa haraka na mkubwa wa kufanya mabadiliko makubwa katika mfumo wetu wa elimu. La kwanza, alizungumzia swala la demografia, demographic dynamics, muundo wa watu wetu kwa umri, ambao unaonyesha kwamba vichanga ni vingi zaidi na umri wa kuishi, Mwenyezi Mungu ametusaidia kwa juhudi za serikali, tunaishi miaka mingi zaidi. Sasa hivi tunaenda zaidi ya miaka 60. Kwa hivyo vichanga vyote tukiendelea hivi vitakuwa, na kwa sababu ni wengi, mahitaji ni makubwa sana, sio ya miundombinu tu ya elimu na afya, lakini watakapomaliza kusoma shule, mahitaji ya kujitafutia maisha yao. Hili ni swala ambalo linaweza likawa ni changamoto kubwa sana, hasa katika bara letu la Afrika kusini mwa Sahara.
Kwa sababu jinsi vichanga vinavyokuwa na hata vijana waliopo sasa hivi wanavyozidi kukua, inahitaji fursa ya uchumi ipanuke kwa kasi, kuwapa wote fursa. Lakini vile vile lazima tutoe elimu ambayo inawaandaa wao kuweza kubuni fursa mpya za maendeleo. Kwa hiyo ongezeko la watu na kuwa na vichanga vingi na vijana wengi ni fursa kubwa sana kwa nchi yetu tukijipanga vizuri, hasa kwenye elimu na elimu ujuzi, lakini ni bomu kubwa sana kwa nchi yetu na bara letu tusipojipanga vizuri. Ni bomu kubwa ambalo litakuwa ni changamoto ambayo itakwenda zaidi tu ya kutokuwa na ajira ya kutosha, lakini inaweza ikatishia sana amani ya nchi yetu. Kwa hiyo la kwanza alilozungumzia hilo ni demografia, yani demographic dynamics, muundo wa watu wetu kwa umri. Tuna pyramid hapa juu ni watu wachache sana wenye umri wa miaka 60 kwenda juu. Ukirudi chini miaka 64 mpaka miaka 15 wapo wengi, lakini ukizidi chini wengi sana. Na hii baraka ya kuishi miaka mingi tumeipokea mikono miwili, lakini maana yake hivi vichanga vyote Mungu jalia vitaendelea kuishi mpaka miaka 60. Hasa sizungumzii changamoto ya miundombinu ya kuwapokea na kuwasomesha na kadhalika. Nazungumzia watakapomaliza kusoma, matarajio yao ni nini? Ajira, maisha yao yatakwendaje? Hilo la kwanza alizungumzia rais wetu, na hili sio la Tanzania tu, ni kubwa zaidi katika Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara. Wenzetu Ulaya tatizo lao ni tofauti, piramidi yao imekuwa kama imegeuzwa, wanapata watoto wachache sana ili walau muhakikishe kwamba mnajireproduce, wewe na mwenza wako, wewe na mkeo au wewe na mumeo, walau watoto wawili, kuhakikisha kwamba Mwenyezi Mungu atakapoita mmeacha watu wawili duniani. Wenzetu sio wanazaa mtoto mmoja tu, wengine hawataki hata mtoto kabisa. Kwa upande wa Europe piramidi imegeuka. Ni changamoto kubwa kwao, inaweza kuwa fursa kubwa kwetu. Wenzetu wana aging population, watoto ni wachache, wenye umri mkubwa miaka 70 ni wengi sana. Ziko nchi hizo wala siwezi kuzitaja, ukigugo utaziona. Kwa hiyo nayo ni changamoto tofauti na ni fursa kwetu sisi. Sisi ya kwetu ni kuja kuwa na jeshi la vijana, wako mijini, wako mashambani, wanatafuta kazi, wanatafuta ajira, wana ujuzi wa kutosha, wamejipanga kutumia fursa ya dunia. Hilo la kwanza alisema rais wetu, ambalo limesukuma mageuzi ya elimu, na ndio sababu mageuzi haya ni muhimu sana. La pili alizungumzia utandawazi, globalization, mazingira ya dunia ambayo sasa hivi unapata chochote unachokitaka kutoka mahali popote duniani. Kwa jinsi ambavyo dunia imeungana, biashara imeongezeka na huduma zinavuka mipaka. Tunakoenda kwa kutumia artificial intelligence na teknolojia, mtu anaweza akatibiwa yuko hapa Tanzania na daktari yuko nje ya nchi. Bidhaa zinavuka mipaka kwa sababu watu wanataka vitu vizuri, wanataka kununua suti nzuri, saa nzuri, viatu vizuri, na ubora wa vitu hivi ndio unasababisha vitu viuzwe. Hasa unasikia, nimewahi kusikia watu wanasema Tanzania tumeendelea, tuna magari mengi sana mtaani. Tunazalisha mangapi? Kwa sisi tukipata fedha tunanunua vitu kutoka huko. Tuna mfumo ambao sasa hivi middle class inaongezeka kwa kasi na inakuwa kubwa na matumizi yake yanaongezeka, lakini wanatumia vitu kutoka nje zaidi. Uzalishaji wetu ukoje? Kwa sababu ya utandawazi, suti nyingi nazoziona hapa zinatoka Uturuki labda na sehemu nyingine, lakini tunapeleka ajira Uturuki kule kwa ajili ya middle class hapa avae mtu apendeze, wakati vijana wetu wanatafuta kazi. Kwa utandawazi huo ni changamoto hiyo, kwamba fedha wanazopata hasa middle class wanaweza wakazitumia kununua vitu kutoka nje, na vijana wanataka kazi.
Hiyo hiyo ya kuzalisha vitu hivyo hivyo. Kwa rais wetu alitamka hilo la utandawazi, umuhimu wa elimu, ili sisi tuweze kuandaa vijana wetu kuchukua fursa za utandawazi na kupambana na changamoto za utandawazi. Misukosuko ya kisiasa hasa katika nchi zilizoendelea zaidi, ambazo zilikuwa zimeshaendelea sana, kwa sehemu kubwa zinatokana na utandawazi. Nyie wote mnajua Brexit, watu wanataka kujiondoa European Union, ushindani huko. Mmeona NAFTA imebadilishwa na mazungumzo mnayasoma. Kwa hiyo utandawazi ni fursa na changamoto wakati huo huo. Ni fursa kubwa kwa nchi iliyojiandaa, iliyojipanga. Na katika mpango huo kubwa sana ni elimu. Aina ya elimu inayotumika, inayotolewa, inaweza kumwandaa kijana aweze kuibuka na kutumia fursa za utandawazi huu. Vinginevyo watakuwa victim wa globalization. Na ile chuki wakati mwingine baadhi ya nchi dhidi ya wageni katika nchi, na wala sitaki kuzitaja, wanavurumisha wageni, wakati mwingine kuona wageni wanakuja wanachukua fursa zetu. Kwa la muhimu, lazima kwenye moyo wa mageuzi elimu ikae pale, itusaidie sisi kuandaa vijana wetu katika swala hili la utandawazi. Utandawazi huu utaendelea. Hata jitihada hapa karibuni utaziona duniani kama za kujaribu kurudisha nyuma. Ni mafuriko huyazuii kwa gazeti. Teknolojia ishakwenda sana. Na watu wanaona kila mahali. Wanapenda mambo makubwa. Wanatumia fursa. Kwa hiyo la pili alilosema rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan wakati wa kuzindua sera ya elimu. Nimesema la kwanza alizungumzia demografia, muundo wa watu wetu kwa umri, ambapo vijana ndio wengi na watazidi kuwa wengi. La pili ni utandawazi. Na vyote viwili ni fursa, lakini tunaweza tukaviona kama laana kama hatutajipanga. Na kujipanga kwenyewe sio kwa dharura. Huwezi kujipanga kwa mambo haya kwa dharura. Lazima iwe ni mipango ya muda mrefu na tuvumilie kutekeleza. Wakati matokeo utaona mbali. Ndio maana nasema Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan maua yake kwenye hili. Ameanzisha mageuzi ya elimu, yatakwenda, matunda yake yatakuja mbele. Wanasema a politician is a person who looks after the next election. A statesman, or a woman for that matter, is a person who looks at the next generation. Mageuzi ya elimu faida yake kubwa ni kizazi kijacho. Na mwanasiasa mwepesi atakwepa hilo, atafute yale malaini laini, daraja hapa, barabara hapa, kila mtu anaiona, makofi kwa wingi. Mageuzi ya elimu yanahitaji uvumilivu na sio swala la dharura. Na hilo ametuonyesha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. La tatu alilozungumza ni mabadiliko makubwa na ya kasi ya teknolojia duniani. Nyie wote mnajua, simu yangu iko kule. Simu ya mkononi hii. Hivi miaka 80 ungemwambia mtu kuna siku hizi kila mtu na anatembea kama kakibiriti tu mfukoni. Anaongea tena kwa video, anaangalia mtu yuko Ulaya. Nani angeamini mambo hayo? Hasa teknolojia, mageuzi mengine makubwa hata hatujayaona yanaendelea. Haya mageuzi yanabadilisha mfumo wa uzalishaji, utoaji huduma kwa kasi kubwa sana, na anaongeza tija katika uzalishaji. Kama sisi hatukujipanga katika, hasa kwenye elimu, hasa sayansi na teknolojia, tusipojipanga huko tutabaki kuwa wanunuzi wa bidhaa duniani, na fedha za kununua tutazipata wapi? Kwa sababu dunia ndivyo inavyobadilika sasa hivi, na inabadilika kwa kasi kubwa sana. Nami nitawapa mfano mdogo tu. Ukichukua pato lote La taifa Tanzania ukagawa kwa sekta. Sekta ya kilimo ambayo ni ufugaji pamoja na uvuvi, hata misitu inachanganywa pamoja. Ukichanganya kwa pamoja, walio katika sekta ile wanapata chini ya theluthi ya pato la taifa. Na ukweli ukienda kwenye kilimo mazao wanapata 15% tu ya pato la taifa. Kwa unachokipata ndio keki unayokula. Kaya chapati imekatwa vipande vipande, chini ya theluthi moja wa Tanzania ambao ndio wako kwenye sekta ya kilimo wanapata kwenye kilimo tuna ajiri theluthi mbili, watakuwa nakula ka theluthi kamoja, ile chapati wanagawana wenyewe. Ndio maana kuna maskini maskini vijijini. Na maana nini hiyo tija ni ndogo uzalishaji, kwamba watu wengi wako kwenye kilimo lakini wanachangia kidogo sana kwenye pato la taifa. Productivity is very low, yield is very low. Huo ni mfano mmoja. Unaweza kaangalia tu mafuta ya kula tunaagiza kutoka nje, ardhi yetu kubwa. Kwa nini hatuwezi kujitegemea? Kwa sababu uzalishaji wetu yield ndogo, na huko tunaweza tukalitatua hilo kwa sayansi na teknolojia. Kwa hiyo mabadiliko makubwa ya sayansi na teknolojia yanayokwenda hata sasa hivi tunavyosema kwamba tayari kwenye kilimo chetu productivity is extremely low, kwamba tunalima michikichi Kigoma lakini tunaagiza mawese kutoka Indonesia, kutoka Malaysia. Ni swala ambalo lazima ujiulize maswali mengi sana. Productivity kule iko very low, iko chini sana. Na ni swala la sayansi na teknolojia ambalo vile vile mageuzi yake yanapitia katika elimu na hasa sayansi na teknolojia. Kwa hiyo rais wetu alisema sababu nyingine ya mageuzi ya elimu ni mfumuko mkubwa wa sayansi na teknolojia duniani ambao unarahisisha mambo mengi, utoaji wa huduma, uzalishaji wa bidhaa, hata bei ya bidhaa inashuka. Lakini kama sisi hatukuweza kwenda kwa kasi hiyo ya sayansi na teknolojia, hatutoweza kuzalisha bidhaa kwa bei ndogo. Watu watapenda kununua bidhaa kutoka nje. Kwa ule utandawazi ule utakuja tena kutugonga, alafu vijana hawa wengi wanaokuwa kazi watakuwa hawana. Kwa hizo sababu tatu alisema rais wetu ambazo zimechagiza mageuzi makubwa ya elimu anayoyasimamia, aliyoyaanzisha yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe. Na pengine ili niwakumbushe watu, kabla sijawa waziri wa elimu, maana na mimi napewa pewa maua alafu napokea pokea vile vile, lakini mageuzi haya alianzisha hata sijawa waziri wa elimu. Aliyasemea mapema sana, aliona mbali sana, na walimu mumsemee, manake angependa kuangalia mambo ya karibu karibu ya kirahisi rahisi tu, angeahirisha mageuzi ya elimu, kwa sababu anaangalia Tanzania leo na kesho, kizazi hiki na hasa kijacho, na matokeo yake makubwa ya mageuzi ya elimu yataonekana baada ya 2030. Maana haya tunaanza kuyaona, threshold kubwa iko 2028. Uongo kweli jamani? Tunaanza na double cohort, anamaliza rais 2030. Bado hatutaona, tunaendelea kuona kidogo kidogo. Kwa angekuwa anapenda kuangalia tu next election, hela zote anazoamuru ziende kwenye elimu, na ni maeneo mengi ukiacha miundombinu mpaka elimu ya juu. Lakini haya mageuzi ya mfumo angesema hebu acheni kwanza bwana, mimi nimalize. Kwa hiyo mumsemee rais wetu kwa uamuzi huo wa kijasiri wa kulianzisha hili. Mimi nashukuru ametuweka sisi, mimi na nyie mko humo sasa kutekeleza. Lakini ukweli alilibuni, hata sipo, nipeni maua yenu mtapokea. Lakini anayestahili na ukweli huo usemwe ni rais wetu. Nakumbuka wakati anafanya mabadiliko madogo, ilikuwa tarehe 6 mwezi wa 3, baada ya kuapishwa kuwa rais tu pale Ikulu, akawa anapitia wizara zote. Wizara ya elimu aliendelea kuinsist anachotaka kukiona. Wakati alikuwa Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako, na mengine nimeyakuta yameanza kipindi chake. Nitasema kweli daima fitina kwangu. Turudie tena. Nitasema kweli daima fitina kwangu. Kwa hiyo tumpe maua yake rais wetu, na sasa sisi tuende tukayasimamie mageuzi hayo. Na sababu hizo tatu nilizozisema zote ni fursa kubwa sana kwa nchi yetu. Nitatoa mfano mmoja. Nimekutana na kijana mmoja jimboni kwangu kwenye harambee fulani, Yule kijana tunatoa, akatoa mzigo wa maana kweli kweli. Nikamwangalia. Baadaye tunaenda kupata chochote, nikamwambia ndugu yangu unatoka wapi kijana mdogo hivi? Anambia niko Guinea, Guinea Conakry. Guinea Conakry unafanya nini? Niko kwenye migodi. Anambia una mgodi kule? Ah, mimi nimesoma VETA mambo ya mining. Nikaonekana hapa nikafanya kwenye mgodi mmoja hapa Tanzania, nikapelekwa Namibia, baada hapo Mauritania, sasa hivi Guinea Conakry. Guinea Conakry is a French speaking country. VETA tu yenyewe, ujuzi uliotolewa umemsababisha kijana atumie utandawazi na teknolojia kama fursa. Tusipoenda hivyo, hawa wanaoanzisha migodi hapa watatumia vijana kutoka nje kuja kufanya kazi hapa, wakati vijana wetu wanahitaji ajira. Mmeona hilo? Hiyo ni shilingi na pande mbili. Wewe utandawazi, hata teknolojia, elimu, ujuzi. Tusipowekeza watakuja kutoka nje kufanya hapa. Tukiwekeza vizuri, dunia yote ni uwanja wa ajira kwa vijana wetu. Sasa makubwa kwenye mageuzi mnayafahamu. Nitarudia kwa haraka haraka kwa sababu na nyie mtusaidie kueleza zaidi. Moja ni hilo mwenyekiti amelieleza hapa, mambo ya double cohort. Lakini double cohort maana yake nini? Ni kwamba katika sera mpya ya elimu na mitaala iliyotokana na sera hiyo, maana yake sera ni farasi, mtaala ni mkokoteni. Sera ndio inaamua mtaala utakuwaje. Sera inasema na imeamua kwamba tutakuwa na elimu ya msingi kuanzia 2027 kwenda mbele ya miaka 6, lakini kila mtoto itabidi akae shuleni miaka 10 mpaka form 4. Na kwa sababu utekelezaji wa mtaala ulienda kwa awamu, wale walioanza kutekeleza mtaala mpya watamaliza elimu ya msingi 2027 wakiwa darasa la 6. Wale ambao wameendelea na mtaala wa zamani watafika darasa la 7 2027. Wao watakuwa na hitimu elimu ya msingi kwa mtaala wa zamani 2027. Na wale walioanza na mtaala mpya wakiwa darasa la 3 watakuwa na hitimu elimu ya msingi wakiwa darasa la 6 2027. Mtakuwa na mahafali mawili. Darasa la 6 oye, hao wako huko na wazazi wao, na darasa la 7. Na sera inasema wote lazima waendelee mpaka kidato cha 4. Na hiyo double cohort ndio hiyo aliyosema mwenyekiti. Na maana lazima tutachukua wale wa darasa la 7 wote na wale wa darasa la 6 wote tutawapeleka sekondari. Kazi kubwa, au sio jamani? Kubwa kweli kweli, au sio bwana? Lakini tutapambana nayo, mipango ipo, tutaendelea kufanya kazi, tutafanikisha. Na naamini na nyinyi mtatusaidia kuhakikisha kwamba tunalifanikisha hilo. Na maana ya kuhakikisha kwamba kila mtoto anasoma mpaka kidato cha 4, lazima hapa Tanzania popote tuliko na shule ya msingi watoto wanatembea kwenda shuleni, lazima kuwe na sekondari iliyo karibu, mtoto anaweza akatembea kwenda sekondari. Kwa halmashauri zote kazi yao kubwa ni kuainisha maeneo. Kuna shule za msingi inabidi ziongezewe madarasa ya sekondari. Walimu wa shule za msingi bado, walimu mkuu uko pale pale, waondoke jamani, Uko pale pale au vipi? Lakini kutakuwa na sekondari karibu hapo na hata kuwepo wa sekondari. Na kuna sehemu kuna sekondari inabidi ziongezewe madarasa ya shule za msingi. Lakini cha muhimu ni kwamba hapa Tanzania mahali popote lazima mtoto aweze kutembea kwenda sekondari. Bado tutakuwa na sekondari za mabweni. Shule za ufundi 103 tunazojenga zitakuwa za mabweni. Shule maalum za sayansi zimejengwa kwa maelekezo ya rais wetu zinakuwa na mabweni. Kwa bado kutakuwa na wanafunzi wanakwenda kwenye mabweni, lakini fursa lazima iwepo ili wote waweze kusoma mpaka kidato cha 4. Lazima aweze kutembea kufika sekondari. Hilo mnajua mtashirikiana na maafisa elimu wote huko kuainisha maeneo, ongezeko la miundombinu pamoja na walimu na vifaa, tuweze kulitimiza hilo. La double cohort, double cohort hiyo itakwenda tu once. Wakiwa form 1 wanakwenda la 6 na la 7, wataenda form 1 wengi. Wakienda form 2, form 1 watakuwa si wengi sana, kwa sababu itakuwa single cohort.
Tutaenda tutawamaliza. Miaka 60 tuliwahi kupitia kama hilo. Kuna mambo mengi tunatafsiri, pengine kutumia VETA kwa muda, kususpend kuchukua wanafunzi wote waende wakasome VETA, wamalizie huko huko. Yapo mambo kama hayo. Hata FDC tunaweza tukazitumia, tunaweza tukatafuta utaratibu maalum kwa shule za private, tukawapeleka wanafunzi wengine private, tutaweza, kwa sababu penye nia pana nini? Penye nia pana nini? Lakini nia hiyo lazima iendane, sisi kushirikiana na nyie na nyie mshirikiane na sisi, na sote tusonge mbele. Lakini kwenye haya mageuzi sasa kuna shule za sekondari za aina mbili. Shule za elimu jumla na shule za ufundi na au ufundi stadi. Kwa ujumla wake tunaita shule za amali. Amali ni ufundi au ufundi stadi. Kwa Kiingereza is technical and or vocational training. Technical ni uhandisi handisi, kama ilivyokuwa Moshi Tech, Tanga Tech, Ifunda Tech, Bwiru Tech hizo. Na tunajenga sasa hivi nyingine 103. Na tutajitahidi tuongeze nyingi zaidi. Humo kuna ujuzi ambao utahitajika sana duniani. Yuko yule CEO wa Apple, nadhani anaitwa Tim Cook, alisema watu wanadhani tunapeleka viwanda vyetu China kwa sababu eti gharama ya nguvu kazi ni ndogo. Sasa sijui wanafikiria China gani? Tunapeleka watu China, tunapeleka viwanda China kwa sababu wana mafundi wengi sana hawa wakati precision engineering na kadhalika, kuliko nchi nyingine yoyote duniani. Hapo kampuni ya Kimarekani wanataka utaalamu, wanapeleka China. Kwa utandawazi China imepata fursa, au sio jamani? Kwa kule ambapo kiwanda kimeondoka imekuwa changamoto. Kwa hao wa ufundi tunahitaji wengi na wafundishwe vizuri sana. Maka wakimaliza form 4 wanapata cheti cha sekondari na vile vile cheti watu wanaita cha VETA, lakini cheti cha NACTVET, Baraza la Mafunzo ya Ufundi na Ufundi Stadi. Cheti utakuwa na cheti cha kama technician. Ukimaliza ajira pap, uwezi gereji yako unaweza kuanzisha ukafanya kazi, fundi umeme unafunga umeme kwenye nyumba na kadhalika. Lakini humo vocational ni mambo mengine, mchezo, yule mwalimu hapa aliyetusimamisha wote yule. Kwa lazima kuwe na music academies, sports academies, hawa vijana wadogo wanaocheza mpira wenzetu wanaanzisha wakiwa wadogo. Kwa hiyo shule zetu lazima ziwepo shule ambazo zinawachukua katika umri ule na kuwasaidia wasome sekondari na michezo. Kuna private school moja iko hapa Dodoma, nzuri sana. Tena vile mnamaliza tu, ningejua mapema ningewaambia mkatembelee muone mfano wake. Nyingine za kilimo. Mnakumbuka Kilosa, Ruvu, Kibiti zilijengwa na Wacuba. Zile zilikuwa bado ni tu academic. Tunataka zile ziwe skills intensive wakati bado unapata elimu ya sekondari. Uvuvi na kadhalika. Mkono mwingine ni wa elimu jumla. Sasa tunaanza elimu ya amali kidogo kidogo. Tunajenga shule za elimu ya amali ufundi 103 kuongeza zile 9 ambazo zilikuwepo. Nyingine tunazipa nafasi ya elimu ya amali ufundi stadi, yani vocational. Na lengo baadaye lazima tukubaliane twende zaidi ya nusu ya sekondari ziwe ni elimu ya amali. Mtoto akimaliza form 4 ana ujuzi wa kuweza kufanya kazi. Ameamua basi hata kama ni kushona, tuache kununua suti kutoka Uturuki, tuuze suti Uturuki. Tuache kununua viatu, sisi tuna ngozi ya kutosha, kutoka Italy, tuuze viatu Italy. Sasa vijana wana ujuzi na wote watajifunza ujasiriamali sekondari, somo la lazima. Kwa amejifunza ufundi, skills hizo na ujasiriamali, akianzisha kampuni, akijiajiri, akiajiriwa. Tuache sisi kuwa na middle class that externalizes its consumption. Middle class consumption yake iwe ina drive production capacity ndani ya uchumi wetu.
Mnaona jinsi ambavyo elimu inaweza ikatusaidia kuleta mabadiliko. Kwa hiyo huko ndo tunakwenda, nadhani tutaendelea kuzungumza na tutaendelea kuzungumza sana, kila mtu aelewe na tujipange. Na shule zenu kama zinawekwa sekondari, mshauriane hapa tuweke nini. Tuko karibu na maeneo ya utalii, tuweke masomo yaendane na utalii. Amaza form 4 anaweza kaingia kwenye utalii moja kwa moja na kadhalika. Kwa hiyo lazima tuwe na localized needs ambazo zinakuwa address bila kuacha global needs, kwa sababu lazima tujenge mazingira ambayo vijana wetu dunia yote ni uwanja wa ajira kwao, ili utandawazi iwe ni fursa kwao, isiwe ni changamoto. Kwa kuna hilo. Sasa kuna moja halijasemwa sana, na leo naomba niwaambie walimu, na hii habari njema muipeleke kwa wanafunzi. Duniani asikudanganye mtu, tunapishana kwa maendeleo kwa sababu ya kupishana kwenye sayansi na teknolojia. Dunia yote tunapishana kwa maendeleo kwa sababu ya kupishana kwenye sayansi na teknolojia. Nchi ambayo haiwekezi sana kwenye sayansi na teknolojia itabaki nyuma tu. Utakuwa na madini, utatafuta mtu wa nje aje achimbe. Huna uwezo wa kuchimba wewe. Utajenga reli, utatafuta mtu wa nje aje ajenge reli. China juzi hapa kama mmesikia, China wanatoa elimu nzuri sana sana, top, na bado inaongoza kwa kupeleka vijana wa China kwenda kusoma sayansi na teknolojia Marekani. Sembuse sisi. Sasa sisi kilianza kutokea kitu kimoja ambacho kilikuwa pamoja kwamba tuko nyuma, tungerudi nyuma zaidi. Mwanafunzi yuko vizuri kwenye hisabati safi, fizikia safi, tena kwa kuonyesha kwamba ana uwezo, anapiga PCM, anatwanga A zake 3, anamaliza anasema nataka nisome BCom nikawe manager, nataka kasome sheria. Na nchi ambayo haiwezi kuvutia watu wenye uwezo huo waende wakasome sayansi na teknolojia, tutazidi kuchelewa. Tumechelewa tayari. Maana tulitawaliwa kwa sababu ya teknolojia. Uongo kweli jamani? Tulikuwa hata magobore tumeyachukua Ulaya vile. Wakuja na mizinga hapa wametutandika. Ushujaa tunao. Mkwawa alikuwa shujaa kweli kweli, au sio? Lakini mbele ya teknolojia ya vita tulikuwa na uwezo kweli? Tulikuwa na uwezo sisi kuingia baharini kwenda Ulaya? Si teknolojia tu. Wenzetu wameingia wamekuwa, huenda sisi ndio tungetawala Ulaya, sijui ingekuwaje. Lakini teknolojia ndio iliwaleta huku na kututawala. Sasa kazi yetu kubwa na maelekezo ya rais wetu mapema alisema, hebu anzeni sasa kwa utaratibu, hawa wanafunzi wa sayansi wasomesheni, sio kwa mkopo, kwa gharama ya serikali 100%. Anzeni na wachache waliofanya vizuri, wende wakasome masomo ya sayansi vyuo vikuu. Maelekezo yake tuliyapokea. Hasa manake nini? Katika mfumo ambao elimu haitolewi bure, kwa hivyo kwamba wewe utapata mkopo au utajilipia, maana ile sasa tunaita ni scholarship. Wizarani tukakaa utekelezaji, tukaita ni Samia Scholarship. Sisi tuliita, sisi Wizara ya Elimu tuliita Samia Scholarship kwa sababu maelekezo yalikuwa ya kwake. Sasa nasikia watu wanasema, mnaita Samia kwani hela za kwake? Huko Edinburgh kuna Nyerere Scholarship, ni hela za Nyerere? Ni za Nyerere. Chuo cha Nelson Mandela amejenga Nelson Mandela. Kwa tuliita hivyo. Na inatusaidia saidia. Hata ukienda hazina ukisema ni ile Samia Scholarship hela zinatoka haraka au vipi jamani? Lakini sisi tuliita hivyo kwa heshima kwa sababu alituelekeza yeye kwamba anataka katika uongozi wake, katika yale yale changamoto aliyosema wakati wanazindua, vijana wetu tuwekeze sana kwenye sayansi na baadaye teknolojia, na masharti yake yako hivi. Ukimaliza kidato cha sita Ukaongoza katika masomo ya sayansi, zile tahasusi zenye sayansi. Ukiamua kwenda chuo kikuu hapa nchini, usome hisabati, usome tehama, sayansi, usome uhandisi, elimu tiba, hayo matano unasomeshwa moja kwa moja na serikali mpaka umalize, katika utaratibu ambao sisi tumeuita Samia Scholarship. Lengo lake ni kutoa kivutio kwa vijana wenye uwezo mkubwa wa sayansi, waone umuhimu wa kusoma sayansi. Na hili si swala sasa la dharura, ni uwekezaji, matunda yake ni muda mrefu zaidi. Maana kwa masuala ya dharura wanasema sasa tutawasomesha hawa sasa, it will take 10 years or more pengine kwanza kuona matunda. The best brains in Tanzania zinaenda katika masomo hayo, tehama kwa mfano, tutaona mabadiliko katika nchi yetu, lakini sio kesho wala kesho kutwa. Panahitaji uvumilivu kufanya mageuzi kama haya. Na ni maelekezo ya rais wetu, maua yake tena jamani, kwa sababu nalo hilo angeweza kaona matunda yake ni mbali mno, ngoja mimi. Kwa hiyo hilo tumelifanya, na naomba walimu waambieni vijana wetu, watoto wetu wanaosoma, fursa iko hivyo. Wewe sio swala la mikopo, utasomeshwa, unapewa na laptop, unasomeshwa kila kitu, gharama zote, lakini kasome science, lakini fanya vizuri darasani, unamaliza, uchumi unakwenda, tunasonga mbele. Hilo naomba muambie, na nimeona nikitembelea shuleni, ukiwauliza wanaofahamu nakwambia, wewe unataka kusoma? Nataka nisome science. Kwa nini? Nataka nipate Samia Scholarship. Imeitika. Lengo letu watu waone hivyo, waende. Na by the way, ukisoma science, ukisoma engineering, ukisoma hisabati, ukimaliza, hata kama unataka kuja kusoma sheria, hata uchumi, hata utasoma. Lakini sasa jichanganye, anza kusoma kwanza uchumi, alafu nenda masters ya engineering, utamudu kweli? Haya masomo ya science ni foundation. Ukiamudu yale, you can be a banker, you can be anybody else. Ndivyo ilivyo. Ukisoma degree ya hisabati chuo kikuu, masters you can do economics, you can do law. Unazo, lakini ukianza na haya mengine kama mimi nilimeni sio uchumi tu. Uchumi tu. Baada ya first degree nipeleke engineering, hapo unajichanganya. Utashangazwa. Uongo kweli jamani? Kwa wengi wakisoma science hata kama hawatataka kuendelea huko, they can diversify, they can do MBA na kadhalika na kadhalika. Lakini kubwa zaidi, na hili nataka nitangaze, kwa sababu ya mabadiliko makubwa sana ya teknolojia niliyosema pale mwanzo na aliyosema rais wetu wakati wa kuzindua sera. Leo kuna kitu kinachoitwa artificial intelligence. Kinatisha, alafu ni fursa kubwa ya ajabu. Haya mambo ya tehama, cyber security, na uende mbali zaidi, robotics, drones, na siku hizi paka vita vinatumia teknolojia hiyo. Ni swala kubwa sana kwenye mageuzi ya uchumi, litasababisha dislocation of employment. Kuna watu watakosa kazi sana kwa sababu ya artificial intelligence. Itafanya mambo mengi ambayo zamani yalikuwa yanaajiri watu, lakini kuna fursa nyingi sana za ajira zinakuja katika maeneo haya. Usipoandaa watu wako, itabidi utumie wageni wafanye shughuli hizo. Na sasa hivi ukiwa na uwezo huo, kuna nchi duniani ukitaka kwenda kuishi kwenye zile nchi, ukiwa umesoma mambo hayo, wanakupa kibali cha kuishi. Wajua wenzetu, ukiwa kichwa vizuri, wanakuajiri, wanakutumia wewe kuendeleza nchi zao. Kwa hiyo sisi tuna maelekezo ya rais wetu, tuanze kuandaa vijana waliomaliza form 6 wakafanya vizuri, wende nje ya nchi wakasome mambo haya. Tuna bachi wanafunzi 50 tumewapeleka Nelson Mandela African Institute of Science and Technology. Siku mwenyekiti mnafanyia mkutano Arusha, lazima niwaombe mkatembelee pale. Ni chuo kikuu kizuri sana. Vijana tumeweka pale, tunaita boot camp, wanaandaliwa kwenda nje wakasome nje ya nchi first degree kwa gharama ya serikali, ambayo sisi tumeamua kuita Samia Scholarship Extended Data Science and Allied Sciences.
Alivyohutubia bunge alilizungumza hilo, ili tusije tukashtukizwa dunia inabadilika, tunaanza kujichanganya. Tutapeleka Afrika Kusini, kuna vyuo vizuri na vyuo ambavyo ukisoma unafanya kazi unasoma. Ireland kuna vyuo vizuri na sehemu nyingine. Kwa ni habari njema, naomba mlijue, waambie vijana, hata kama wanapanda, wanasema ni kupanda pipa eh? Wanaweza kupanda pipa, wasome, wawekeze. Ni fursa ya serikali na tunawaandaa pale, tunawaandaa vitu vingi tu, wakienda nje wasishtuke. Eh bwana, ukitaka kula ugali unogee, unakula kwa mkono. Uongo kweli? Unazungusha tonge, unachovya afu na meza, au vipi? Unaweza kwenda kwa watu ukafika mahali wanakuwekea uma na kisu, nao uzoezoe. Sisemi ni jambo zuri, lakini uzoee, ujue nchi ya watu ikoje, au sio jamani? Kwa hiyo tunaandaa kwa namna zote, financial literacy. Ukienda kule unatumia most of the time watu hawatumii cash, wanatumia kadi. Tunawaandaa wale vijana vizuri kweli kweli, na kuna ambao wametokea shule za kata na walifanya vizuri, the best. Nimeenda nimekaa nao, nimewaona wana ari kweli kweli. Haya ni maelekezo tena ya rais wetu. Tutaanza kuwapeleka karibuni. Bachi ya kwanza tutawaaga rasmi, tutajitahidi kila mtu aone, lakini lengo lake nyie walimu mwambie vijana, wewe unaona hesabu unataka kusoma, usiache tu usome, soma, utapata fursa hiyo. Ni fursa kubwa na ni muhimu. Haya mambo ya maendeleo ya teknolojia duniani tusibaki nyuma. Nimekutana na bilionea mmoja Mzimbabwe, kasoma data science, kavumbua mambo yake huko, kaanzisha kampuni kubwa tu. Kazi yake kubwa sasa hivi anajenga data center, bilionea. Tukutana kwenye mkutano mmoja duniani. Hawa watu ukiona mtu anaanzisha WhatsApp, ni mtu kaanzisha. Ni Tehama, ni mtu kaanzisha. Akusanya bilioni zake. Anatumia brain kwa sababu huhitaji sana material, labda speed tu ya internet ni muhimu, tunahitaji iwe nzuri, lakini hiki kichwa tu watu wanagundua wengi sana. Kwa hilo nalo tunaenda nalo. Sasa nitaka niwaeleze haya kwanza ya mageuzi na umuhimu wake. Yaani muhimu sana watu sisi wote tukumbuke umuhimu wake, kuandaa vijana wetu, dunia inavyokwenda, hata salama yetu itategemea tunavyoandaa vijana wetu mashuleni. Hilo rais wetu aliona mapema na sasa kaanzisha wizara ya vijana kwenye ofisi yake. Na leo waziri nishamwambia tutakutana, tutaongea naye atuambie, kwa sababu mambo ya vijana mengine mtambuka. Wizara ya elimu ina sehemu kubwa sana na wizara nyingine. Kwa sisi lazima tufanye kazi na yeye tuhakikishe kwamba kweli haya tunayofanya na mengine yanajialign vizuri. Na sisi tunawahitaji nyie walimu wakuu myaelewe haya, myaeleze, tuyatekeleze, tusukume gurudumu la maendeleo mbele, tuhakikishe tunatekeleza maelekezo ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye kaona mbali kaanzisha haya. Ziko nchi niwaambie zimeanza kuja. Siku moja hapa kabla sijaondoka, wakuja kujifunza mageuzi ya elimu Tanzania. Kaambia, mbona bado? Sasa tunaambiwa na mashirika ya kimataifa ukitaka mageuzi ya elimu kajifunze Tanzania. Lakini bado muhimu ni utekelezaji, na utekelezaji unawahitaji nyie 100%. Ndio maana nafurahi nimewaona, nimeongea na nyie, natumaini nimewasisimua zaidi, nimewapa mwamko na ari kubwa zaidi ya kwenda kwa kila mtu kwa namna yake kuhakikisha kwamba tunasukuma ili gurudumu la mageuzi ya elimu mbele, kwa sababu ni muhimu beyond masuala ya elimu tu. Ni muhimu kwa sababu Tanzania ni sehemu ya dunia. Haya mambo ya demografia ndio alizungumza rais wetu, demographic dynamics, population growth with bulging youth, masuala ya globalization na masuala ya explosion of technology in the world. Yote haya tunaweza tukayafanya yakawa fursa kwetu. Tutafanya kuwa fursa kwa kuwekeza. Na sehemu kubwa na muhimu sana kuwekeza ni elimu. Na sisi wote tuko katika juhudi hizo. Kwa hiyo natoa wito, twende tukatekeleze, tuendelee kushauriana. Na mwenyekiti, labda wakati mwingine nikitembelea sehemu nyingine, nitakuwa nakwambia tu kama naweza nikapata nikakaa na walimu niwasikilize, sio mimi niwaambie, mimi niwasikilize, waniambie huko wanakofanya changamoto nini na nini tunatakiwa tufanye. Tutajitahidi tukifanya ziara zetu tufanye hivyo, tukutane Sasa najua mna uongozi paka kwenye wilaya na mkoa, na uzuri mnachanganya private sector na public sector. Kwa sisi tutawatumia nyie sana. Hiyo ndio kauli kubwa ambayo nataka nitoe. Baada ya kusema hayo yote, hivi ni machache mengi? Machache. Ni heshima kubwa na furaha kwangu kusema sasa nimefunga rasmi mkutano wenu huu wa 7, na Mungu awajalie kila laheri katika utekelezaji, na inshallah tukutane tena tuzungumze ama wilayani ama kitaifa. Asanteni sana.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.